Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo tutaangalia kipande cha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqarna fi buyutikunna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wanawake watulizane majumbani. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala awatake wanawake watulizane nyumbani? Kuna faida gani na kuna madhara gani mwanamke kutoka nyumbani kwenda kuhangaika? Angalia, siku zote kile kitu anachokitaka Mungu na sheria aliyoiweka kwamba ni sheria kwa ajili ya suluhisho katika maisha ya duniani mpaka akhera, kwamba Allah hajaleta sheria ya Uislamu kwa ajili ya akhera tu, hapana. Na watu wengi wanaamini kwamba dini inafungamana na maisha ya akhera, wakati dini ni mfumo wa maisha ya mwanadamu duniani mpaka akhera. Muda anapofuata dini kwamba anakuwa na salama duniani mpaka akhera. Tuangalie Allah aliposisitiza mwanamke atulizane nyumbani, ni madhara gani ambayo yanayopatikana mwanamke kutoka, japokuwa Allah hajaharamisha mwanamke kutoka nyumbani. Sasa tuangalie ni madhara gani ambayo yanayopatikana kwa vile mwanamke kutoka nyumbani kwenda kuhangaika. Angalia ndugu zangu katika imani, siku zote adui yako hata akikupa zawadi, angalia mara mbili, ile zawadi anayokupa inawezekana ikawa na matatizo kwa wewe. Sasa hivi watu wanahangaika kwamba haki za wanawake, wanawake wanatetewa katika kila nyanja, wahangaike na wao wapate watoke. Ni kweli, lakini kile kitu ambacho kinachopatikana madhara yake ni makubwa kuliko faida yake. Angalia kwamba madhara yanayopatikana ni makubwa kama Allah alivyosema kwamba kuliko faida, kwamba kama Mungu alivyoharamisha pombe akasema kwamba madhara ya pombe, manufaa ya pombe ni madogo kuliko madhara yake. Sasa wale wanajua, ndiyo maana wanang'ang'ania kitu kama hicho. Tujaribu kuangalia kwamba na watu wengi sasa hivi wameshakubali huo mtizamo na wanaona kawaida na haina shida, na watu wengi sasa hivi wanatamani maisha kama hayo. Lakini niwaambieni kwamba pale anapopotea mwanamke mmoja, tayari kuna idadi ya watu karibia 20 wanapotea kupitia mwanamke mmoja aliyopotea. Inakuwaje kwamba yeye mwanamke anapopotea mwanamke mmoja, kuna watu karibia 20 wanapotea kupitia yeye? Tujaribu kuangalia katika nyanja ya kwanza, katika swala la mwanamke la malezi. Allah amemjalia mwanamke ndiyo mama ama madrasa ama sehemu shule ya mtoto pale anapozaliwa, mwalimu wake wa kwanza anakuwa ni mama yake. Na ndio maana Allah alimtaka mwanamke akae nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama ndiyo mlezi wa watoto, na mtoto anapokuwa na tabia njema, zile tabia ni kitu ambacho kinachotengenezwa na mama. Na ndiyo maana Allah alitaka kwamba Mtume alitaka mtoto anapokuwa akifikisha umri wa miaka 7, muru auladakum wahum abnau sab'u sinina, wakiwa ni watoto wa miaka 7, kwamba mtoto anapokuwa huwa hakuna anachokijua, anapokuja katika dunia ndio anaanza kufundishwa. Sasa mfundishaji wa kwanza anakuwa ni mama. Sasa mama ndiyo anaweza akamtengeneza mtoto akawa bora na akawa na faida katika jamii. Sasa endapo mama atakapoacha yale masuhulia ya kumtengeneza mtoto, wakaenda katika jukumu ambalo sasa hivi watu wengi wanaamini pia Ni sehemu ndogo katika malezi ya kumvisha na kumlisha basi na kumsomesha. Hii ni sehemu ndogo katika malezi, lakini kuna haja ya kumfuatilia namna ya kukaa kwake, kuishi kwake, kutembea kwake mtoto. Hivi vyote lazima kwamba mzazi afuatilie, naye ni mama. Sasa mzazi anapotoka asubuhi, baba anapotoka asubuhi, wanaporudi jioni, mpaka mtoto anapofikisha umri wa miaka 15, tayari yule mtoto tayari tumeshampoteza. Kwa sababu gani? Yeye baadaye tayari anakuwa ni mtoto ambaye hana malezi. Sasa kama atakuwa hana malezi, na yeye kizazi chake kitakuwa na, tunakadiria kwamba kwa makadirio chini, mfano kila mzazi ambaye mtoto wa sasa hivi yuko busy kutokea asubuhi mpaka jioni, anapata watoto wawili, hao watoto wawili wakienda wakizaa, kwamba unakuja kugundua kwamba kwa kule kupotea mama mmoja tayari kuna idadi ya watoto karibia 20, na kwa sababu wale wataenda watajifungua, watapata watoto na watapata watoto, lakini wale watakuwa ni watoto ambao hawana malezi. Sasa ukiangalia ile mzazi kutoka kuanzia asubuhi mpaka jioni kila siku, kitu cha kwanza kwamba tunaharibu generation ambayo sasa hivi tutakaitengeneza inakuwa ni generation ambayo haina malezi, haina kitu ambacho inachokijua zaidi ya maisha ambayo yeye anayefikiria kuyaishi. Kitu cha kwanza kwamba ni madhara yanayopatikana kwa mzazi wa kike kuhangaika kutoka asubuhi kila siku mpaka jioni. Jambo la pili ni jambo ambalo linalosababisha kwamba hata anapokuwa na mume wake ile heshima inakuwa ni ndogo. Allah alisema hivi, innal insana, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innal insana la yatgha arraahu istaghna, kwamba mwanadamu ana kanuni moja, huwa anavuka mipaka pale anapojiona kwamba yeye ameshajitosheleza. Kwamba anapojiona yeye tayari ameshajitosheleza huwa anavuka mipaka. Anamaanisha nini? Kwamba mwanadamu wewe unapokaa hata na mtu ama mke wako, yule mke wako akawa anajitosheleza kila kitu, basi haoni haja ya wewe kuishi na wewe, haoni haja umuhimu wako katika maisha yake kama ni mume wake, kwa sababu ile Mungu alivyoweka kwamba mwanaume kumhudumia mwanamke ni sehemu ambayo inayeleta pia hata yale mahaba. Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema kwamba ile kwamba wajaala bainakum mawaddata wa rahma, kwamba Allah amejalia mapenzi na huruma. Pale mwanamke anapopata na shida, anakuja kwa mume wake, anamnyenyekea, anasaidiwa, ile inasababisha hata mapenzi kwa mume. Lakini mwanamke kila kitu anaweza akajihudumia yeye, ile inapelekea anaona kwamba hakuna haja tena. Sasa umuhimu wa mume wake ni nini zaidi ya kuja kushiriki tendo la ndoa? Sasa unakuja kuona kwamba ni kitu ambacho Allah alivyotaka watulizane, hata ile ule utulivu wa katika ndoa utapatikana mwanamke akiwa nyumbani, akiwa anamhitajia mume wake. Na ndio maana wanawake Allah alivyowajalia, akiwa anaweza kuprovide kila kitu, ana provide yeye. Sasa inakuja kupelekea hata heshima inakuwa ni ndogo. Na ndio maana wewe jaribu fuatilia, ikawa angalia Allah alivyomuumba mwanaume akawa anaacha matumizi mwezi mmoja hawezi akaongea, lakini mwanamke akiacha matumizi wiki nzima ikawa mwanaume haongei, atoi, lazima mwanamke ataanza kuongea. Kwa sababu gani? Mwanamke amewekwa kuhudumia, si kuhudumia. Sasa inapotokea hali kama hiyo, inaharibu kwamba sehemu ya pili, kwamba hata yale mapenzi, hata ile heshima inapungua kwa sababu ya ile mwanamke kujitosheleza, na ile kujitosheleza inapelekea kwamba kuacha kupunguza ile heshima, japokuwa sio wote, lakini inapelekea hali kama hiyo, na mapenzi pia yanapungua kwa sababu anaona anajitosheleza. Lakini pia sehemu ya tatu ambayo madhara yanayopatikana, ukiangalia kule kutoka, Allah amejalia kwamba mwanaume akitoka akirudi, sawa, kwamba litaskunu ilaiha, kwamba ili nyie wanaume muweze kutulizana kupitia wanawake.
Sasa anapotoka asubuhi, wote mmeenda kuhangaika, wote mtarudi hali ya kuwa tayari mmeshachoka. Hata yeye twenda kukuhudumia kama mume, kukuhendo kama mume, pale inakuwa ni ngumu, kwa sababu tayari unakuwa unaishi na mtu ambaye yeye anachoka na wewe unachoka. Sasa hakuna mtu wa kukuhudumia ambaye ukijihisi kama vile tayari mimi na mke na msaidizi wangu, kwamba inapunguza hiyo hali. Hata yale maisha ya kindoa, kuna maisha ambayo yanaishi kama ya ndoa na maisha ambayo ya mtu wa kawaida. Sasa inakuwa yale maisha ni maisha ya watu wa kawaida, si maisha ya watu ambao waliopo katika ndoa. Sasa kuna madhara makubwa sana ambayo kuliko faida, faida yake ni ndogo kuliko madhara. Allah anapoleta sheria ama anapopendekeza kitu fulani, kwamba kile kitu kinakuwa na faida kubwa, japokuwa sisi sasa hivi tunaona kwamba Uislamu ni dini ambayo inashughulika na mambo ya kiroho tu, yakiishia yanaishia msikitini, lakini sisi tukiweza kutabikisha Uislamu ni sehemu ya kwanza ambayo itakaoleta mabadiliko kuanzia mtu mmoja mmoja mpaka kwa jamii nzima. Nimalizie kwa kusema maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutokana na haya maneno, kitu cha kwanza alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alihusia mtu anapooa asioe mwanamke aliyokuwa mzuri sana. Angalie Mtume Muhammad kwa sababu gani anakataza? Kisha mwanamke ambaye mwenye pesa nyingi kumshinda mwanaume. Anasema inawezekana kupitia vitu viwili kama hivyo vikampelekea huyu mwanaume akadharaulika na mwanamke akajiona ye ni bora kushinda mwanaume. Sasa akishajiona kwamba ile ladha, raha ya kuishi naye inakuwa haipo, kwa sababu hakuna kitu cha thamani kwa mwanaume kama vile kuheshimiwa. Sasa inapokosekana tayari ile ladha ya ndoa inakuwa hakuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tusioe mwanamke ambaye wa aina hiyo. Angalia pia maneno mengine ambayo yananasibishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema takhayyaru linutfiikum, kwamba chagueni kwa ajili ya mbegu zenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba namna gani tuchague sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wale watoto. Sisi tusichague, tuangalie tu kwamba sisi tutakuja kuishi vipi, lakini tuangalie mama ambaye atakaye kuwa bora kwa ajili ya watoto wetu, ambaye atakuwa watoto wetu watakapokuwa wapate mtu ambaye ni bora, kwa sababu usije ukapata mtoto mpaka ukashangaa huyu ni mtoto wangu, mbona hana maadili yangu? Kwa sababu gani? Kwa sababu haujamchagulia mama aliyokuwa bora. Ni kama vile shule, mtoto ukitaka afaulu vizuri, kimtafutie shule nzuri, atafanya vizuri. Pia ukitaka na mtoto wako afanye vizuri, basi mtafutie mama ambaye aliyokuwa mzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha namna gani tunaweza tukaishi maisha ambaye yaliyokuwa mazuri duniani mpaka akhera, tukafurahia kupitia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suluhisho la maisha yetu yapo ndani ya Uislamu wetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.